Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kumsikia kwamba jamaa ameelezea kinaga ubaga juu ya tukio zima kwamba ilianzaje, mwanzoni ilikuwaje na kwa sasa ipoje vipi. Na tunachokifanya kwa sasa hivi tunajaribu kuzungumza na mwanadada ama mwanamke ambaye anadai yeye ndo mtu ambaye anamsaidia kwa sasa hivi. So tunachoenda kufanya kwamba tunazungumza naye, tutapiga naye stori zote kwamba yeye kwa mara ya kwanza hii hali ilimtokea ilikuwa kwenye mazingira gani, au kwamba anajisikiaje, au kwamba kuna je kweli walishauriana yeye pamoja na jamaa waende kwa mtaalamu. Kwa tutapiga naye story mdada hapa, unaweza kumsikia na yeye atakavyokuwa anazungumza kile ambacho anakifahamu kuhusiana na swala zima la mshikaji hivi. Mdada, mambo?
Poa.
Labda kwa Watanzania na watu ambao sio Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa hivi na wanatamani kukufahamu, unaweza kujitambulisha kwa jina lako labda?
Nikapita.
Naitwa Nika Peter, kama unaweza kumsikia kwamba anaitwa Nika Peter. Mdada, kwa tatizo ambalo jamaa ambalo limemface, maana tatizo ambalo amekutana nalo kwa sasa hivi, wewe kama wewe, siku ya kwanza kulisikia ile tatizo lilikuwa kwenye mazingira gani?
Nilijisikia vibaya sana. Tuna kama miezi miwili hivi tangia tufahamiane.
Tangu kwa siku ya kwanza mnakutana, hii hali alikuwa nayo ama hakuwa nayo?
Hakuwa nayo. Imekuja kutokea baada ya kuwa naye. Ndio hii hali ikaja ikajitokeza.
Labda siku ya kwanza kabisa wewe unamuona kwenye hii hali, kwanza wewe ulijisikiaje kibinadamu tu yani?
Nilishtuka sana. Yaani nilishtuka kweli kweli.
Na baada ya kumuona kwenye hii hali, kitu gani ambacho ulihisi labda kinahitajika ufanye ili mradi kuweza kumsaidia ama kumfanya awe sawa?
Tulihangaika, tulienda kwa waganga, nikahangaika naye, tulihangaika, nilienda naye kwa mganga, tumeenda kule, akashughulikiwa, tukarudi, ila ile hali bado iko vile vile. Mpaka sasa bado nahangaika naye.
Wewe kama wewe, changamoto gani ambazo unakutana nazo ama magumu kiasi gani unakutana nayo katika hali ya kumfanya awe sawa ama kumhudumia?
Changamoto ni nyingi ninazokutana nazo kwa sababu muda mwingi anakuwa hayuko sawa. Yaani anakuwa yuko na mawazo, yani hayuko sawa. Ina maana changamoto ni nyingi kwenye kumhudumia, pia kwenye kumweka katika hali yake iwe sawa, mawazo, msongo nini. Yaani changamoto ni nyingi kiukweli, sio siri.
Baada ya kumuona kwenye hii hali, kabla ya kumshauri kwenda au kama kabla mjahangaika kwenda kwa mganga au kuwaza labda kwenda hospitali labda kutafuta matibabu kwa njia ya daktari,
Tuliwaza yote hayo kwenda hospitali, lakini ugonjwa wote tukaamua kurudi nyumbani, ndo tukaanza kuhangaika kwenye sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa sababu tayari tukaona ugonjwa ni tofauti, sio wapi, sio wa hospitali. Ndo tukaanza kuhangaika kwenda kwa waganga wapi wapi, ndo mpaka sasa hivi ndo bado nahangaika naye.
kauli yako labda siku ambayo mmeenda kwa mganga, majibu gani ambayo umeyapata labda mganga aliwaambia?
Tulipoenda kule kwa mganga tuliambiwa kama huyu mtu bwana karogwa. Basi aliposema karogwa ndo tukamwomba pale amwanzishie tiba, ndo kama hivyo bado tunahangaika, ndo sijajua hatima yake itakuwa nini.
Mganga alisema amelogwa. Amewambia amelogwa na nani?
Huyu bwana mwenyewe jinsi alivyoniambia kama nyuma alikuwa na mtu anaishi naye, ina maana huyo mtu ndo alofanya hicho kitu, ndo alomloga. Kwa hiyo yule mtu naona alikuwa bado anamhitaji, ila huyu bwana ndo akaamua kuchengana naye. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Kwa hiyo aliyefanya haya ni mwanamke wake wa zamani kabla wewe. Aliyefanya ni mwanamke. Tuashumu kama tukuveshe viatu vya yule mtu ambaye alikuwa naye mwanzoni, ungekuwa wewe ungeweza kuyafanya haya?
Hapana, nisingeweza kuyafanya haya kwa sababu kama niliamua kuachana naye siwezi nikamfanyia kitu kibaya. Nisingeweza kuyafanya hayo. Maana huyu naye pia ni binadamu, kwa hali iliyomkuta anateseka kiukweli, sio siri. Anateseka sana. Anahangaika. Hata mimi pia nahangaika naye.
Sasa Sasa ukiwa kama ni mtu wake ambaye ndo unaishi naye kwa sasa, mathalani yule ambaye kayafanya haya anapanga sasa aje kufanyia na wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaishi na mwanaume wake, umejiandaje katika kulipokea hili?
Mimi sina kusema chochote, kujiandaa kuhusu lolote atakalolifanya. Mimi nipo, nitaendelea kumuomba Mungu na nitamsaidia huyu mtu, sitomuacha kwa vitisho vya mtu. Mimi niko naye sambamba, nitaendelea kumsaidia mpaka mwisho wa tatizo hili. Hata kama atapanga kuja kufanya kitu chochote kile, sitoogopa kusema oh, mimi nitoke kwa sababu ya kitisho cha mtu fulani. Sio kweli. Mimi bado nipo sambamba na huyu mtu.
Jamaa anasema kwamba kitu cha pekee ambacho kimemfanya mwache yule ambaye amemwacha mwanzoni kutokana na tabia yake ambayo si nzuri, haikumpendeza. Sasa kama ukiwa kama mwanamke, unazungumziaje tabia ambazo, yani unazungumziaje hali ambayo mwanamke mwenzako alikuwa nayo mpaka kufika hatua akaweza kuachika?
Mimi nasema wanawake wenye tabia hizo wapo, wapo na tunawaona. Mtu hawezi ukamvumilia mwanamke ambaye havumiliki, ana tabia za ajabu, anapenda tu kila siku amuone mwanamume ana nini, ana hela. Siku akiwa hana hela ndo kama hivyo anamwacha. Mimi kwa kweli napenda kusema wanawake tujue kuwavumilia wanaume zetu kwenye shida na raha pia.
Sasa kauli yako ni ipi kwa yeye kwa kitendo kama hiki alichokifanya? Labda kitendo ni kizuri ama kitendo kibaya, na kama kibaya kwa nini kibaya? Wewe kauli yako ni ipi juu ya hili jambo?
Mimi naona hichi kitendo alichokifanya yeye ni kibaya, kwa sababu huyu mtu wakati yuko naye alikuwa anamfanyia visa, anamfanyia tabia mbaya, anaweza akatoka na asirudi. Kwa hiyo huyu mtu kutoka pale kwake kwenda kuanzisha maisha yake mengine, yeye akaamua kumfanyia nini? Kumfanyia kitendo kibaya. Kwa hiyo mimi nasema ni kitendo kibaya alichomfanyia, kwa sababu alivyokuwa yupo kwake alikuwa hamuhitaji. Baada ya kumuona katoka ndo anamuhitaji mpaka anafikia kumfanyia kitu kama hicho. Ina maana kamfanyia kitendo kibaya kwa kweli.
Mathalani ikatokea kwa kukutana na yule mwanamke ambaye kayafanya haya, neno gani au kauli gani ambayo unaweza kumwambia?
Mimi neno nitakalomwambia tu, asipende kukurupuka, kufanya vitu kwa kukurupuka. Maana yeye mwanzo alikurupuka kwa sababu yani huyu mtu alivyokuwa naye hakumuona kama anamfaa, alivyotoka ndo akamuona anamfaa. Sasa baada ya huyo mtu kutoka akaamua kumfanyia kitu kama hicho. Yaani hilo ndo neno langu nitakalomwambia, asiwe anakurupuka.
Kitendo ambacho amekifanya huyu mwanamke, wapo wanawake wengi ambao wanafanya matendo kama haya, wapo wanawake wengi ambao wanashindwa kuwa wavumilivu kwenye ndoa zao ama kwenye mahusiano yao. Mwisho wa siku inawakuta mazito kama yalomkuta huyu mwanamke ya kuachwa ama kuongezewa mke wa pili. Mwisho wa siku wenyewe wanajaribu kutumia njia ya kumkanya mtu kwa kwenda kwa mtaalamu ama kwa mganga. Kauli gani ambayo unaweza kuwapa wanawake wote ambao wana tabia kama hii, ukiwa kama mmoja wa wanawake?
Yaani mimi napenda kuambia wanawake wenzangu, tusipende kufanya mambo bila kufikiria. Kwanza siku hizi mapenzi hayaendei kwa mganga. Hicho ndo ninachopenda kuambia. Mapenzi ni kujiamini we mwenyewe, kuiamini ndoa yako na kumvumilia mumeo. Hicho ndo ninachopenda kuambia wanawake wenzangu.
Umeshawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya mwanaume?
Hapana, sijawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya mwanaume.
Ikitokea labda mwanaume anataka kuacha, unaweza kwenda kwa mganga?
Siwezi kumwendea kwa mganga. Nitajua mimi mwenyewe nifanyeje, yani nimbembeleze vipi mume wangu ili asiniache, lakini sio kumwendea kwa mganga, siwezi.
Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia kwamba ilikuwa ni story ama simulizi, kama sio kisa cha jamaa ambaye ameenda kuongeza maumbile, mwisho wa siku yamekuwa makubwa kwa kupitiliza. Nikukumbushe tu ya kwamba fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo, ukiongea lolote kuhusiana na story hii, ukiongea lolote kuhusiana na kisa hiki cha ujamaa, ama ukiongea lolote kuhusiana na simulizi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe maana yake unakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumezipost.